Sasa hivi kinachoongelewa kwa ukubwa zaidi ni captions za Juma Lokole kuhusiana na album ya Harmonize ya AfroEast Album ambayo imezinduliwa Jumamosi, yani juzi, na ni album ina ngoma 19. Nimekusanua vingi kuhusiana na album, tusirudie rudie sana, lakini Juma alionekana kama kuicrush album pamoja na uzinduzi wake kwa ukubwa. Imenibidi nimtimbie ofisini kwake Wasafi Media hapa kwa ajili ya kupiga story nyingi zaidi kuhusiana na hii album and why anaikandia kama hivi. Juma, inakuaje?
Poa poa.
Mission yaje?
Alhamdulillah.
Umetoka kwenye kipindi tena.
Ah, kabisa. Shata kubobwajuka.
Hela inaingia.
Alhamdulillah.
Nilipiga story bwana Mwijaku juzi kwenye uzinduzi wa Harmonize. Akaniambia wewe ni definition ya kwamba timu yako haina creativity. Ndio maana yeye aliona kipaji chako, baada ya kukaa na wewe miezi miwili tu akaona kipaji chako akakupa ajira. Umeona bwana, ndio washikaji wakashtuka, ha, kumbe huyu jamaa anaweza kutangaza, wakakuchukua. Amesema hivi, kila la kheri katika kupewa simu.
Kwanza niseme kama yeye amegundua kipaji changu, kwa nini wao hawakumchukua yeye ambaye yeye mtaalamu zaidi ya kwangu mimi? Yes, ndo kanifundisha mimi. Yeye kwanza ana kampuni gani ya utangazaji au ana redio gani hapa Tanzania ambayo wasema anaajiri watu, anapeka kusema mfano twende huko ukachukue nini? Wewe yeye mwenyewe chawa tu mpiga domo basi, mjane yule. Tuendelee na mambo mengine vya maana.
Jana unamaanisha?
Mjane, nikishasema mjane anaelewa mjane. Kwa hiyo mjane ana lazima aongee sana. Sikafiwa yule. Tuendelee, watu wazima wanashaelewa.
Anyways, Juma, juzi kulikuwa kuna uzinduzi wa Harmonize. Ulionaje kwanza uzinduzi? Tuanzie hapa.
Usiseme uzinduzi, sema kikao. Yes, mkusanyiko wa watu, jumuiya ya watu wamekusanywa wasikize kitu. Unajua uzinduzi ndugu yangu?
Si ndo kama ule?
Uzinduzi wa kitu, wewe tafadhali wewe. Usiseme uzinduzi, sema kikao, mkusanyiko wa watu wamekusanywa wakasikilize kitu, sio uzinduzi.
Hapa unamaanisha nini?
Ukisema uzinduzi wa album ina maana it means kwamba unachukua, kuna katika ile album kuna wasanii kutoka nje ya nchi ambao wapo katika hiyo album. Umeelewa? Kuna msanii yote wa nje ya nchi ambaye amehudhuria kwenye hiyo album unaosema wewe kuja kumpa support nani?
Anaitwa Spice Diana.
Mimi simjui. Mimi Spice Diana, mimi ukiniambia Spice Diana mimi sijui, naona sawa sawa tu kama nani? Sholo Mwamba. Simjui. Maana sio unachukua watu mradi watu, chukua watu wenye vivutio. We wavutie nani? Kwa hiyo ule ni mkusanyiko, sio nini? Sio uzinduzi. Uzinduzi gani bwana? Mkusanyiko, kakusanya watu waje wasikize nyimbo.
Album yake umesikiliza?
Na siwezi nisikize if you mwanzo mwisho, if you if you if you if wasikiza tu album ina if if you if you if you, tena nasikia tu nalalamika tu if you if you, nikasema alhamdulillah sijasikiliza.
Hauwezi.
Wewe Kiingereza if
Ama ngoja tu juu taratibu. If you manake nini?
kila mwisho wa sentence. Unajua kama mtu Kiingereza bado kidogo kina tatizo, kuwa kama mimi tu, imba tu Kiswahili. Mwisho wa sentence if you, kila nyimbo ipo if you, kila mwisho wa tungo if you if you if you. Wewe fuatilia, if utakuja kuniambia.
Lakini Juma, huoni kama labda aliamua kuweka Kiingereza kwa ajili ya kutengeneza soko la kimataifa zaidi, kwa sababu hii ni kama album ya international unajua.
Kwa international bado. Hii album inacheza hapa hapa tu na mashabiki wa hapa hapa walivyokuwa wanafiki, itapeapea tu wiki moja basi shughuli imeisha. Bado kwa international bado sana. Huwezi kuchukua yeye album ukachukua na album za kina nani hapa, Burna Boy, kina nani, kina Wizkid ukaweka, wewe bado sana.
Mbona ngoma ndo mdogo mdogo Juma?
Bado. Kwa hiyo ni bla bla, ukisema mdogo mdogo nitakubali, lakini bla bla zisiwe nyingi sana.
Kwani ameongea nini?
Sio yeye. Sio yeye, sisi tunaongea kwani watu naniliu nini, siasa inamtaja mtu jina? Siasa haimtaji mtu jina, Sheikh. Inalipua. Kwa hiyo tukisema yala imekufikia.
Kuna ngoma za Kiswahili mule, kuna ngoma kama inaitwa Mpaka Kesho, kuna ngoma inaitwa Mama, and kuna ngoma tofauti tofauti, kuna Wife pia kaimba Kiswahili. Kuna mbona zipo ambazo ameimba Kiswahili Juma. Ina maana hata hizi hautaki kuzipa nafasi?
Sijasikiliza. Mimi masikio yangu asikilizagi vitu ovyo ovyo. Nikisikia mbona nasikiliza Uno? Kwa nini Uno? Kwa sababu naipenda nyimbo. Nyimbo ile. Lakini vingine naona duplicate tu, sielewi.
Kama Juma, duplicate maana yake ni kuongezea, yani una copy kile cha hapo unakiweka huko.
Ndio hivyo.
Ndio kuduplicate.
Ndio hivyo.
Wewe ulimaanisha nini?
Nakwambia sisikizi vitu vibovu, naona vitu chenga chenga tu.
Ikaja stories za kwamba Diamond ni mnafiki ndio maana ameamua kupost ile album. Diamond anataka kujisafisha ndio maana ameamua kupost album.
Diamond anataka kufanya biashara, ndio maana amepost album. Baada ya kupost album akapost tangazo lake. Kila mtu alikuwa na maoni yake. Wewe ulionaje?
Kwanza wamwangalie Diamond na ukubwa wake. Maana tukisema vitu tuseme na kwa tafsida zilizo hai. Tumwangalie ukubwa wa Diamond. Diamond hawezi kutafuta kiki kwa huyo mtu wao. Huyo mtu wao ndio anatafuta kiki kwa Diamond. Sitaki kumjua afu na sitaki kumtaja vile vile. Nadhani ushanielewa. Umenielewa vizuri? Ukisema Diamond ametafuta kiki, no, Diamond ameonyesha tu, ameshow love. Amesema mtoto huyu mtoto wa kwangu mwenyewe, nimemlea mwenyewe, bla bla zilikuwa nyingi mitandaoni kwamba nini. Angetaka kukaa kimya angekaa kimya pia. Kwani anamuogopa nani? Ameanza kusemwa leo? Ametukanwa leo? Kashatukanwa sana. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo Diamond tu kusema kumposti yeye na kumsifia kwamba kuwashawishi watu waka nini, waka download sijui hiyo album si vitu gani, ni vitu vya kawaida. Kaonyesha upendo wake kwake. Kama yeye ana chuki na Diamond, Diamond hana chuki na yeye. Umenielewa? Unajua tatizo hawa chawa wa pembeni hawa. Chawa. Wanaomshika masikio ndo wanamharibu. Wanamjaza kwamba kashafika duniani, kashakuwa mkubwa, kumbe bado. Jamani, kuna vitu vingine unaweza ukatoka mitandao, mitandao inadanganya. Mitandao inadanganya. Upo mitandaoni unawaaminisha watu kwamba umekuwa na nini, ukitoka mitandaoni unaanza kulialia. Sheikh, umeelewa? Diamond mtu mkubwa, mzito, na Diamond babu hafanyi kitu kisichoingiza pesa. Kila kitu kwake ni pesa. Umeelewa? Yes, anafanya kitu kwa pesa, afanye kitu kuwaridhisha watu wa Instagram. Maisha ya Instagram hana. Akiamua kulipua kitu cha Instagram basi hapo anataka kuwafurahisha tu mashabiki basi. Sio kwa sababu ya nini. Diamond sio hana akili mbovu kama anavyofikiria. Kaonyesha moyo wake kama wamekataa kimpango wao.
Wengine waliichukulia kama ni kuvunja ile mkataba wa watu kumshindanisha na Harmonize. Wengine waliichukulia hivyo kwamba mimi namsupport huyo, mnasema mimi nataka, mimi nashindana naye, basi mimi namsupport kuonyesha sishindani naye. Wewe unaiona kwenye hii engo?
Alafu kwanza wanamkosea. Tena anasema arudie tena, wanamkosea, washike adabu zao. Kwa sababu Diamond sio kushindana na yule. Umeelewa? Diamond hizo level ameshavuka. Diamond sasa hivi anatakiwa ashindane na kina AliKiba huko. Ni mtu ambaye anaweza akachuana naye. Umeelewa? Huyu ndo asimama naye. Sio mtoto ambaye amemlea mwenyewe. Alafu anavyojidanganya eti oh, technique idea zote ambazo Diamond njia anazozipita huyo mtu anazijua. Unazijua, unajua akili ya mtu asubuhi anaamka anafikiria kitu gani? Huwezi kujua. Kama una technique unajua, basi mpaka sasa hivi mavuno tungeshayaona. Diamond kafanya A Boy from Tandale, tunamuona. Umeelewa? Kafanya album tena hajafanyia Tanzania, kafanyia Nairobi, Kenya. Kamtoa Omarion huko kwao, Ngereloni huko, kamleta Nairobi pale na kakaa wiki nzima. Amekula, amekunywa, amejambia jambia pale hotelini, kapanda stejini Omarion kaimba vizuri fresh, kaonyesha ka show love. Kwa hiyo Diamond simfananishi na vitu hivi ajabu ajabu, eti kumshindanisha eti Diamond ashindane na huyu kakata sijui kiki ya huyu. No kiki, Diamond afanye kiki, na akifanya kiki anafanya kiki yenye akili, anajua kesho inaingiza pesa.
Kulikuwa kuna comments za washikaji zetu kama hawa. Huyu ni nani? Ni H Baba ambaye naye aliongelea kwa ukubwa kwamba Diamond ni mnafiki na nini, umenielewa ba? Nikaona uliipost hii comments za H Baba na washikaji wengine, majibu yake kwako wewe mtu wa karibu na Diamond anakuwa ni nini?
Kwanza moja, umeona mimi mpaka nikikuposti ujue nataka kitu. Umeelewa? Kwa nini mimi simposti huyo sijui baba si vitu gani? Simposti kwa sababu gani? Sioni aniingizi kitu chochote. Umeelewa? Zaidi zaidi mimi nitampromote yeye. Yeye anachokifanya kutaka kujulikana. Kwanza ajulikane ni msanii au mcheza show. Mimi namuona mcheza show tu. Anasubiri tu uno ifike pale aende pale katikati viuno tu, na ndio maana ndoa yake ikamshinda kwa sababu ya viuno, mwisho akakatikia mwenzie. Umeelewa? Ndoa ikamshinda mwanamke akasema huyu jamaa jau. Huyo Flora kala zake mitini. Kwa hiyo yeye kuongea ongea, unaongea tu, unaongea kwa faida yako mwenyewe. Kumbe hujui unaongea, mwisho wa siku unapitiliza, unamharibia mwenzio. Watu wanakuona wafo na yule mwenzio wafo vile vile bila wenyewe kujijua. Umeona? Kwa hiyo yule anaongea pale hawezi jua, mwenzetu yule mwali na nini. Kwa hiyo kuongea kawaida yake.
Ukisema mwali unamaanisha
Mwali yule kwani hajulikani mwali? Yule si mwali, hadi ndio imemshinda kwa sababu ni mwali.
kwa maana ya kwamba
Chakula cha masela.
Kwa maana ya kwamba
Yule chakula cha masela. Apimi tezi dume yule.
Unasema
Apimi tezi dume yule hapa aje apime tezi dume yule akae.
Apimi tezi dume yule.
Huyu H Baba?
Nakwambia hivi, zoezi la tezi dume likija yule apimi.
Haiwezekani.
Notes kwamba yule mwanamke alipoanza bla bla zake, mke wake yule aliyekuwa mke wake aliposti picha, Flora Mvungi aliposti picha. Hataki kabisa mtu aseme yule alikuwa mume wake, hataki hata kumuona. Nuksi.
Eh?
Ala.
Lakini yule si ana mtoto, ana watoto sijui wawili watatu.
Mtoto wa kwake, mtoto kafanana naye, mtoto hujafanana naye hata kope kucheza cheza hivi cheza cheza hujafanana naye, unasema mwanao. Wewe mlezi. Ndio maana nilivyosema wewe kuna watu kusameheana. Maisha yanaenda na kurudi, lakini yule Flora Mvungi hataki hata kumuona. Yaani hata hivi ninavyomuongelea hapa Flora Mvungi hataki kabisa, unaona kama namdhalilisha dada wa watu. Nuksi ya dunia. Kwa hiyo muacheni pale alipo mwenzenu bado anadanga.
Eh?
Anaongea ongea vile pale watu wamuone, dunia imuone, wamtafute. Anadanga, anatafuta njia ya kupita. Shughuli zenu. Ana akili zake timamu. Kwa watu wanaomtukana sijui ni msimtukane jamani, muacheni mwenzenu yupo kazini. Oh.
Juma.
Mie huyo.
Kama mazito hivi ambayo tunapewa hapa sio kesi, lakini kuna baadhi ya posti zako Juma niliziona jana. Kwa mfano kama hii hapa ulitolea ufafanuzi kuhusiana na Diamond kumposti Harmonize, and uliandika ufafanuzi kidogo, ieleweke kwamba mimi ni snitch mzuri lakini ni mkweli. Ukianzia kwenye album ya Harmonize ni nzuri kiasi chake na haina maajabu sana kwa upande wangu. Ikumbukwe mimi sio wewe, mimi sio, anasema ikumbukwe mimi sio wewe, huwa sio shabiki sana wa ngoma za Kiingereza. Nadhani pia melody za Harmonize zimekuwa za kawaida sana. Sasa nirudi kwenye swala la Diamond kumposti. Diamond kafanya poa sana huku kuongea ukiongea ukiongea. Halafu swala la kusema kwa nini hajapost kwenye page ya WCB Wasafi sio fact kabisa. Hii ilikuwa inatajwa pia kwamba kwa nini Diamond hajapost kwenye page ya WCB Wasafi au kwa nini hajawaambia na watoto zake wa post. So ni kama kuendelea tu kutuaminisha kwamba kuna kaunafiki fulani humu.
Nikwambie kitu, kila kitu mimi siwezi kujipendekeza nikajipeleka tu front kwa sababu kuna kwenye ile ilikuwa ni kitu ambacho ule ulikuwa mkusanyiko wa watu wengi. Umeelewa? Kama ni mkusanyiko wa watu wengi, kila mtu pale amepewa kadi. Yeye muhusika alitakiwa alete kadi waone je, wa watu watakataa watakubali. Umeelewa? Ina maana kadi haijafika. Kwa hiyo mimi siwezi kujipeleka eti from nowhere tu nginja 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 nginja, kwa sababu who are you by the way? Siwezi kujipeleka. Kwa hiyo kama kadi hajaleta mtu hawezi kwenda kumsupport na hawezi kushughulika naye. Mpe taarifa mtu. Mbona Lulu Diva alitoa taarifa? Alisema bwana ndugu zangu kuna 1 2 3 tukae chini nirushieni live. Na vikarushwa live vitu. Vitu vya kawaida, toa taarifa. Umeelewa? Kwa hiyo yeye hakutoa taarifa, katoa kwa watu wake ambao anaona hawa kwake ndo wana nini, wana niseme Kiswahili gani? Wana uafueni kwake. Ehe. Kwa hiyo basi wacha wamsupport. Ukisema eti Wasafi waende wamposti nani sijui huyo mtu sijui kwenye page ya hii, sio page ya mchezo mchezo bwana. Wacheze cheze kwenye page vyao kwa milioni sijui 1 sijui laki 9 sijui laki ngapi. Hii page inausha vitu vya maana bwana.
Anyways, kuna post nyingine uliandika hamfanyi jambo lenu bila kumtaja Diamond, kwani ni msanii yeye Tanzania nzima, this is Simba bwana. Hapo ulikuwa una target nini?
Unajua chokochoko zimekuwa nyingi sana. Ukiangalia huyu kapanda sijui milioni 6 sijui imefanya nini, milioni 600 sijui imefanya nini, kule ulipotoka sijui imefanya nini. Milioni 600, milioni 600 atajua kama Diva Divana.
Hapo unamuongelea Diva.
Milioni 6 lazima ilipwe kwa sababu ulikatisha mkataba mwenyewe. Umenelewa? 600 lazima ulipe, na kwanza hujalipa. Yote hujalipa, hujamaliza. Umenelewa? Kwa hiyo unawaaminisha watu, unajaza uongo kwa sababu unajua mtu fulani hawezi kufungua kinywa chake kuongea na hataki kuongelea. Diamond hawezi kumuongelea sasa hivi eti aanze kukana. Sasa jamani alisema vile utoto, hayo mambo sasa hivi anatakiwa abishane na kina Wizkid.
Unamaanisha kwamba milioni 600 ambayo Harmonize alitakiwa kulilipa hajaimaliza.
Bwana, tusitaki kuongea mengine, sio jukumu langu la kuongea, nikaongea nikafukua mengine. Jamani, ila jueni tu hivyo. Hakuna kilicholipwa, kilicholipwa nusu. Mimi hapa ndo kwa upeo wangu nasema. Na hakuna hata kilichouzwa. Kwa hiyo kila mtu anatafuta kiki kwa mtiririko wake. Kwa hiyo nilivyosema hivyo, sasa maneno yamekuwa mengi. Tuseme unajua ndio narudi kule kule, siasa haimtaji mtu, lakini mlengwa anakuwa anajijua. Basi mlengwa hawezi kuongea, hata sisi chawa tusiongee. Sisi chawa ndio tunapata shida. Umeona, ukipita huku maneno, ukipita huku maneno. Kwa nini tusimuongelee yule ambaye hataki kuongea? Basi acha tuongee, tulimwage shuzi basi, shughuli yene jiji linukie basi.
Hapo ukaja ukasema kwanza yote yaliyokuwa ni marudio tu, hakuna jipya la kushangaza dunia. Shughuli imepoa kama hizi zangu. Haya, maana watu kama wapo kwenye kikao na vikoba haijatatarisha.
Haijatatarisha kikweli. Kwangu mimi muono wangu haijatatarisha. Maana hata Lulu Diva ilitatarisha. Nzuri, watu walikuwa classic, wamependeza, watu kidogo, lakini shughuli unaona kabisa nzuri. Mama shughuli pale kapendeza, kavaa gauni, dress zimemkaa mwilini vizuri kabisa tumeona. Umeelewa? Sasa wewe kuna kitu gani kipya pale? Maana kachukua vya Nairobi kavileta Dar es Salaam. Sisi tuliingia mpaka tukaigeuza stage ile ilikuwa soko. Mikokoteni ilipanda juu ya stage, mara muda kidogo stage inabadilika, vitanda vilikuja pale katikati, yaani tafrani mtindo mmoja. Ndio alichokifanya tumeona. Ndio alichokifanya tumeona. Hakuna jipya alilofanya kwamba limeshtusha, labda taa. Labda taa na ukumbi. Lakini kwa jipya sijaona jipya, kwa sababu yote ukiangalia, angalia A Boy from Tandale ilivyozinduliwa na yeye alichokifanya, hakuna jipya. Hakuna jipya kabisa, yote yale yale. Hakuna jipya. Ndio nikasema hakuna jipya. Mnashabikia nini? Hakuna jipya. Nendeni kaangalieni A Boy from Tandale, afu angalieni na huo Zoronto wenu hapa.
Juma, nadhani sijui lakini mimi ninavyoona ni ilikuwa labda pengine ni muda sahihi wa nyinyi sasa kusupport album ya mshikaji, kwa sababu ameamua kumove on, ameamua kuhustle, kwa sababu pia yeye hasemi chochote kama Diamond ambavyo hasemi chochote. Hauoni labda ilikuwa ni nafasi nzuri ya nyinyi kuendelea kusupport, kwa sababu kama baba amesupport, why not you?
Nikwambie kitu kimoja. Mimi na moyo wangu, Diamond ana moyo wake na wengine wana mioyo yao, hata yeye huyo ana moyo wake pia, umenielewa? Kwa hiyo mimi kuto kusupport yeye, Diamond yeye alisupport kimpango wake na akaonyesha love yake, ikaja tofauti kwa watu. Mimi ni mbea. Ukiachilia mbali kufanya kazi, lakini mimi ni mbea. Kazi yangu, page yangu inaruhusu kufanya kile ninachojisikia kufanya. Kwa hiyo mwisho wa siku sijalizishwa na kile alichokifanya. Umenielewa? Sijalizishwa na kile alichokifanya. Kwa hiyo nimetoa fact zangu, imekuwa tofauti. Kwa hiyo walitaka nisifie kitu ambacho sijakipenda. No, haiwezi kuwa hivyo. Wale wanaosifia wote kwa sababu walipewa vikadi vya bure, walikuwa hawana kwenda, vitanda vyao vina kunguni majumbani, hawezi kulala, wanapendaga shughuli tu, mradi shughuli, ndio wamehangaika, wamehangaika na dunia. Lakini kwangu mimi hata ningeenda ningesema tu. Bora hata hivyo nilivyokosa hiyo kadi, kwa sababu ningepewa kadi ndio ningesema kabisa nilichokiona mule ndani.
Wengine wanasema Diamond alipost kwa sababu pengine mlikuwa mnategemea kukutana na kashow kadogo, alafu ikapigwa show kubwa, kwa hiyo kukawa hakuna cha kwenda kucheka, bora tu support.
Subiri nikwambie, sijaona show, ukubwa wa show sijauona. Yaani ukubwa wa show sijauona, nikisema hivyo namaanisha kwa sababu raha ya show izungumziwe wiki. Tunaonaga show za WCB bwana. Ikitangazwa tu sasa hivi hapa huku watu matumbo joto wiki nzima. Wiki nzima wanatatalika. Kuna nini, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Mpaka leo hii vuguvugu hamna tena. Yaani mji wa baridi umepoa. Diamond angefanya mambo mambo pale, watu wangegongana na nini, tafulani tafulani mule ndani, shughuli ingebaba moto na nini. Hivyo. Sasa ukubwa gani? Ukisema ukubwa bwana, raha shughuli, wahusika, waalikwa, ukialikwa alikika, vaa, pendeza, vutia. Watu wamevaa, rafiki wameenda kukopa mikopo wapi sijui.
Sema anyways, tumepiga story nyingi Juma. Chochote cha kumpa kama ushauri Harmonize, kijana ambaye ulikuwa ukimsupport before.
Akaze msuri. Maisha ndo haya haya na hizi ndo kazi, hii ni business, umeelewa? Akaze msuri, ila asisikilize sana chawa, wanamharibu. Chawa wanamshika masikio vibaya, bado hajakuwa vile anavyotegemea yeye kwamba kakua, bado hajafika mjini. Akaze. Yes, kwa sababu ukiangalia hata maendeleo yake YouTube mabovu, kwa sababu yeye alikuwa kutoka Diamond, yeye sasa hivi kapitwa na Rayvanny. Rayvanny kama overtake, kapita YouTube kamwacha. Hao wanaoita mashabiki zake, sisi mashabiki ni wanafiki. Babu, hakuna watu wanafiki kama sisi wa mitandaoni.
Kwa pengine mnafikiaga hadi Chibu hapa.
Nakwambia hivi, shabiki wa ukweli unamjua na shabiki wa uongo unamjua. Mashabiki wa Instagram babu ogopa, kwa sababu sio wao ambao wanakimbilia YouTube kwenda kuangalia.
Yeah.
Angalia watu, yeye katoa nyimbo hapa, sijui ilikuwa nini, app yake ile, sijui EP, sijui vitu gani.
Pia.
Nyimbo tatu kama si nne. Lakini alikuja kupigwa tu mtama na Tanasha tu. Tanasha katoa nyimbo tu hapa imemfunika milioni 4 kwa siku mbili, siku moja, sijui siku mbili.
Hapo unamwongelea nani? Rayvanny.
Sio Rayvanny, si nani?
Harmonize. Mbona Harmonize EP kaachia muda bwana Juma?
Bulavi, sheteme bulavi. Angalia ina viewers wangapi, afu angalia na zile nyimbo zake zitoa. Kwa hiyo mashabiki ni waongo, wanafiki. Umeona, asiwategemee sana maisha. Kama anaishi maisha ya Instagram, unajua uzuri, mimi nakwambia kitu kimoja. Angalia Diamond, kile anachokifanya kwake ni pesa. Kafanya Zari White Party Mlimani City. Kawatoza watu hela pale. Aliingiza shingapi? Alivunja rekodi. Umeelewa? Wadhamini walikuwa wangapi? Alafu ukija ukiniambia angalia Diamond kafanya baby shower tu. Umeona baby shower tu ile, wadhamini wametiririka tu mbio hao hapo. Umeelewa? Ukija uangalie kila anachokifanya huyu bwana pesa. Kwa hiyo yeye anachotakiwa kufanya, kila anachokifanya kwake akitangulize pesa. Atajua kabisa hapo kuna pesa inaingia. Asione yeye sasa ubaya yake baada ya kutanguliza pesa yeye anatanguliza Instagram. Instagram wananionaje? Hapa hapa na break internet hapa. Nitasumbua kidogo hapa. Ile ni mbaya. Chawa anamdanganya. Fikiria pesa, angalia nikije nikikitumbua hiki wadhamini wanakuja. Na wapromote vipi? Na wawekaje? Kwa sababu ukiangalia kwa mimi upeo wangu siku zile pale red carpet nitegemea kwenye labda lile bango, baki kila nikiangalia zile clip za Instagram kwenye bango pale nitaona hapa sijui kuna nini, hapa sijui kuna nini, sijui kuna huyu, kuna huyu. Sioni. Umeona? Kasema sasa huyu anafanya nini? Nini maana ya nilio? Kwa mwisho wa siku tumia akili, usitumie nguvu.
Bwana, labda tu nikusanue mtu wangu kwa sababu mimi ndo nipo hapa kwa ajili yako, ndo kazi yangu kukupa updates. Album ya Afro East inapatikana kwenye kila digital platform sasa hivi. Tunaripotije? Turipoti kama waandishi. Nikiripoti kutokea Wasafi Headquarters, nilikuwa nikifanya mahojiano na Juma Lokole, mbea wa Instagram. Nyuma ya kamera anaitwa Mkogoti. Mimi ni Danzo Mr. Updater wa SamMisago TV. Sanjari, Sanjari, asa Sanjari nakaa wapi hapo?